Okay. Leo tutajifunza namna bora kabisa ya kufanya uniform skin tone kupitia Adobe Photoshop. Kwa hiyo hapa hatua ya kwanza tutakachoanza kuja kufanya, tutakuja katika hii empty layer, tutabonyeza hapa kwenye empty layer, itakuja hii empty layer kama unavyoiona hapo. Baada ya hapo utakuja sehemu imeandikwa normal hapa katika sehemu ya blending, uta double tap, utakuja sehemu imeandikwa color, utafanya hapa color. Baada ya hapo utakuja kuchukua hii brush tools. So utakuja kuchukua hii brush tools, utaangalia ni sehemu gani ya picha yako ambako unataka kusample color. Kwa hiyo utabonyeza alt and then utaangalia nataka ni sample color sehemu gani. Labda hapa nataka color yangu mimi labda nifanye hapa kwenye midtone, labda hapa hivi. Baada ya hapo utachukua hii mixer brush tools, utaanza kupaint katika face. Utaanza kupaint katika face kama unavyoona hapa, picha yangu itaanza kubadilika. Utapaint taratibu, utapaint kama unavyoona picha itaanza kuja kuwa na color moja. Paint taratibu kabisa. Na paint. Utaanza kuona picha yangu inaanza kubadilika na kuwa ina color moja tu. Kwa hivi ndio jinsi ya kufanya uniform skin tone. Unaweza kufanya picha zako zote zikawa zina color inayofanana. Paint kote huko. Kwa hapo utaona picha yangu imematch color. Fanya before and after, utaona picha yote imekuwa na color moja. Kwa kitu kinachofuata, hatua nyingine utakuja kupunguza opacity. Utakwenda katika opacity yako hapa, utaangalia unataka picha yako ionekanaje. Mimi nitapunguza is 55. Nitapunguza mpaka 55. Nikifanya before and after, unaona picha imekuwa ina color moja. Nikiona bado imezidi zaidi, naweza nikapunguza mpaka 50 kama unavyoona hapo. Kwa picha yangu nikifanya before, before, after, before, after, unaona ina mabadiliko. Ukiona unataka iongezeke iwe zaidi, unaweza kubonyeza kwa mpaka 60 au 59 and then 60. Utaona picha imebadilika, imekuwa na color moja. Before, after, before, after. Sasa ukitaka hii iwe color yako ambayo unaweza kutumia katika kila picha, wewe unatumia color hii. Kwa sababu umeshai sample itakuja itakaa hapa katika hizi color zako. Ukibonyeza hivi utaona kuna hizi kodi hapa. Unaweza ukasave hizi kodi au unaweza kutumia kodi zangu hizo ukazisave ukafanya picha zako zote zikawa zina color moja kwa kufanya uniform skin tone. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukaicopy kodi yako pembeni, kila picha ambayo unataka kuifanya utaingia katika solid color, katika color picker utaingiza hizo kodi itakuja color kama hiyo. Kwa hiyo ukitaka picha zako zote ziwe na color moja, hakikisha una save hii kodi hapa na unaitumia. Au kama utasample color kupitia kwenye picha yako pia unaweza ukaisave ukachagua rangi nzuri ya kutumia kwenye picha yako. Mimi nitatumia hii, nitafanya okay. Baada ya hapa naweza nikasema picha yangu labda niongeze kitu fulani, naweza nikaja katika photo filter hizo hapa, kaja nikafanya coding filter, utaona picha yangu imebadilika. Sasa mimi sitaki ionekane na red kubwa, kwa hiyo nitapunguza hii density, nitashusha density either 5, I mean 5 mpaka 5 hapa, utaona picha yangu kidogo imepungua red. Nitakuja nitafanya kwenye hue saturation, Utagusa hii alama hii kama ya kimkono, nitasample katika picha yangu hapa. Utaona hapa wameletea red. Kwa hiyo nitasogeza picha yangu kidogo, nitasogeza hii color yangu mpaka kwenye cyan either to red, nika press. Nikifanya hivi itaongezeka red, nikifanya hivi itapungua red. Kwa hiyo nitaangalia nataka picha yangu iwe either niongeze red mpaka 3, kwa sababu nimeongeza cyan pia nimeongeza red kidogo. Tunaona picha yangu imekuwa na mabadiliko before after before after. Labda sitaki hiyo imezidi sana, nitapunguza opacity mpaka hapa. Kwa hiyo hii ndio njia bora kabisa ya kufanya uniform skin tone na picha yako ikaonekana ina color moja.